Shughuli za kiuchumi zimesimama halmashauri ya wilaya Malinyi mkoani Morogoro kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha sehemu mbalimbali nchini, hali iliyosababisha uharibifu wa miundombinu ya barabara, madaraja yanayounganisha maeneo ya masoko, shule na makazi ya watu. Akiongea katika ziara yake ya ukaguzi wa hali ya miundombinu jimboni kwake, mbunge wa jimbo la Malinyi Antipas Mgungusi ameelezea hali hiyo kukwamisha shughuli mbalimbali za kiuchumi wilayani humo, ambapo ameziomba mamlaka husika TARURA na TANROADS ili kurudisha mawasiliano ya barabara.
Tunafahamu mvua zimenyesha, ingawaje ni kwa siku chache mbili tatu, lakini athari ni kubwa sehemu kubwa ya nchi, lakini Malinyi ni zaidi. Sehemu nyingi barabara zimekatika, vidaraja vimeondolewa, madaraja yamepata shida. Kwa kimsingi kuna maeneo ambayo hayafikiki kabisa. Kwa sasa tunavyozungumza, Malinyi mjini yenyewe ipo kisiwani, kwa maana ya kwamba huwezi kufika Malinyi mjini. Kwa shughuli za kiuchumi kama zimesimama kwa sasa katika wilaya hii ya Malinyi. Kwa hiyo tuko tunaomba tu wizara inayohusika miundombinu, kwa maana wizara ya ujenzi, iweze kuona namna ya kufanya kutusaidia, lakini kikubwa zaidi kutoa maelekezo kwa TARURA na TANROADS waweze kusaidia. Tarehe 11 tunatarajia kufungua shule, lakini wengi watakwama. Kwa hiyo yote hayo ni masuala ambayo TARURA inaweza ikafanya, lakini sisi kama wananchi hatuwezi kusema tunaiacha serikali. Kama kuna namna sisi tunapaswa kushiriki, tuko tayari kusaidia. Nguvu kazi ya wananchi kuchimba iwe matofali, kuchimba udongo, kufanyaje, tuko radhi, lakini utaalamu utoke kwao na resources hasa za kifedha zitoke kwao. Kama tutalazimika kuchangia kidogo, na wenyewe tuko tayari, hatuwezi kuacha peke yao.
Sisi tunakubaliana kabisa tuweze kufanya marekebisho ambayo yataweza angalau kupitisha pawatila labda na pikipiki, angalau watu waweze kufika kwenye mahitaji muhimu kama hospitali.
Changamoto ndo kama hizo, unaweza ukanini mara mtumbwi unapinduka, watu tunateketea. Tunaomba msaada serikali tusaidie, waangalie swala hilo. Watu wametumbukia tumbukia sana hapo kwenye mto, lakini bahati nzuri wanawahi kuokolewa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.